Oye! Kigoma oye! Daktari Samia oye! Wakina mama mpo? Naomba nisikie vigelegele vya kina mama. Mwenyekiti, bila kupoteza muda nakushukuru sana. Mambo, asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Nawashukuru sana wananchi kwa upendo wenu na muda wenu. Nachofahamu hapa sio kwa sababu mimi ni mtu mwema sana na sio kwa sababu mimi nastahili sana, bali heshima ni ya Mungu na Daktari Samia Suluhu Hassan walioamua wenyewe kwa mapenzi yao kulipa upendeleo wa kuwa mtumishi wa chama katika ngazi ya taifa. Na kwa kuwa Mungu alisema na rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia, nami nimekula kiapo moyoni mwangu nitasimamia haki na haki daima, fitina kwangu. Bila kupoteza muda, chama chetu kinabadilika badilika kutokana na mazingira. Mahitaji yanaamua tuendeshe vipi siasa zetu. Mahitaji ya sasa ni ya kuwasikiliza wananchi, sio kuwahutubia wananchi. Kwa hapa nilipo, kama mtaniruhusu, angalau tuwasikilize hata watu watano, ili Kigoma vijijini tupate picha ya nini wananchi mnataka na mambo yapi yanatakiwa wawekewe mkazo. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wenye microphone wawape wananchi ambao wana kero. Nimeanza kuona kwanza kuna picha nyingi. Tuanze na wenye picha hao.
Halo. Mheshimiwa Paul Makonda, Katibu wa Itikadi na Uenezi CCM Taifa, karibu sana Kigoma. Niliyoko mbele yako ni mwananchi wa jimbo la Kigoma Kaskazini, na nimepata nafasi hii kuja kutoa yale yanayonisibu mimi pamoja na familia za wananchi wenzangu wa jimbo la Kigoma Kaskazini. Sisi tunatokea kata ya Mwandiga. Kero yetu kubwa tunaiwasilisha kwako Mheshimiwa, familia zetu zaidi ya tatu zipo katika mtihani mgumu sana. Tumepotelewa na vijana wetu watatu zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Tumeishi katika wimbi la mawazo na mafikra na vilio visivyoisha kwa sababu aheri ya wenzetu ambao ndugu zao walifariki wakawazika kuliko sisi ambao tujui ndugu zetu wako wapi. Vijana wetu walipotea katika mazingira ya kutatanisha tarehe 27 Januari 2023. Walikuwa wanafanya kazi kituo cha Juve ya kuuza mikate. Lakini tangia walipokwenda kazini tarehe 27 asubuhi siku ya Ijumaa mpaka leo mwaka mmoja na zaidi ya wiki moja hatujawaona tena. Lakini tumehangaika maeneo mbalimbali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata ushirikiano mkubwa kutoka ngazi mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi. Tumemwona katibu wetu wa wilaya akatupa ushirikiano, lakini vile vile diwani wetu Angelina Kebelo amekuwa na sisi usiku na mchana, bila kumsahau mheshimiwa mbunge Asa Makanika wa jimbo la Kigoma Kaskazini amekuwa mlezi na katibu wake akilibeba jambo hili toka siku ya kwanza mpaka leo. Na Mheshimiwa Makonda, kama si safari yako ya ziara yako ya Kigoma, Mheshimiwa katibu, Mheshimiwa mbunge alikuwa anaandaa ziara ya familia zetu kuja Dodoma, tuje tukukuona mheshimiwa. Uje tusaidie jambo hili. Chama cha Mapinduzi ni chama cha wanyonge na mkono wake ni mirefu. Tunakuomba Mheshimiwa Makonda, tusaidie kupitia serikali yako Chama cha Mapinduzi kuwapata vijana wetu hawa watatu ambao ni Isa Isango Isa, Abdul Karim Edimo na Jafari Abdi Ruvanga. Tunakuomba sana mheshimiwa, kwa sababu mpaka saa hizi tumekuwa tukiishi misaada ya majirani zetu na baadhi ya watu wakiwemo mheshimiwa mbunge na mheshimiwa diwani ambao wamekuwa wakifadhili na safari zetu na hata chakula chetu kwa ajili ya hili. CCM ndo mtetezi na tegemezi la Watanzania. Naomba msaada wako mheshimiwa.
Haya, ulitoa taarifa polisi?
Ndio mheshimiwa, nilipata ngazi mbalimbali kuanzia kituo cha polisi Mwandiga, nikafika baadaye kituo cha polisi Central mpaka ngazi ya kuonana na RCO.
Majibu yao
Majibu yao wamesema wanaendelea na uchunguzi.
tangu lini?
Tangu tarehe 27 2023
27 2000
na 23 Januari. Januari 27, mwaka mmoja na zaidi ya wiki mbili sasa.
maanake mwaka tuseme sasa. Wako kwenye uchunguzi.
Wanasema wako kwenye uchunguzi, na kwa sababu ni jeshi la polisi tunaliamini, tukaendelea kukaa kimya, lakini tukasema kwa fursa hii tukuombe mheshimiwa utusaidie.
Kuna RPC hapa. Angalau tupate ripoti ya uchunguzi. RPC, hebu tuambie uchunguzi unaendeleaje?
Tunamwomba RPC.
Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli swala hili lilifikishwa ofisini kwa ajili ya uchunguzi. Naomba kama dakika 10 niwasiliane na wenzangu ofisini nijue umefikia wapi, au natoa majibu sasa hivi.
Haya, sawa.
Nashukuru mheshimiwa.
Kero nyingine wakati tunasubiri majibu, shusheni tu picha sasa, maana tunasubiri majibu. Haya, mgogoro wa ardhi tuliodhulumiwa kijiji cha Simbo umechafua chama. Haya, mpe microphone.
Naitwa Mtoro Mbuni.
Nashukuru Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Taifa. Kwa majina naitwa Kivumba Jumanne Kivumba, ni mwenyekiti wa kitongoji kijiji cha Simbo. Mgogoro wa ardhi huu tuliodhulumiwa, tumedhulumiwa na mwekezaji mmoja anaitwa Lista. Alikuja kijijini akasema anataka ardhi ajenge chuo cha biashara. Faida yetu sisi tutapata wana kijiji, atasomesha wanafunzi kwa nusu gharama itakayokuwa shuleni. Hivyo tumempa hiyo ardhi toka mwaka 2013, lakini mpaka leo shule haijajengwa. Lakini baada ya kuwa wananchi wanataka eneo lao sasa, kwa sababu hawakuliuza, walimpa tu ili ajenge hicho chuo na sisi tufaidike. Walivyoona hajengi, tulivyoona hajengi, tuitaka eneo letu tujenge sekondari ya kijiji. Ukazuka mgogoro, ule mgogoro ulipozuka akaja na hati feki. Zile hati feki alikuja mkuu wa mkoa Tobias Andengenye, akaja mpaka pale kwenye eneo la tukio, na mimi huyu huyu wakati huo 2013 nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, nikamuelezea hali halisi mheshimiwa mkuu wa mkoa, akasema ataenda kwake atatufanyia kazi. Alikwenda kwake, nilikuwa amefanyia kazi, alituma PCB, walikuja wakatuhoji, wakatuuza maswali mengi na wakatuhitaji twende mkoani. Tumehudhuria zaidi ya miezi 6, lakini majibu kwamba eneo la kwenu au sio la kwenu hajatoka mpaka leo. Leo eneo kijiji cha Simbo hatukuliuza na tulimpa yule jamaa kwa tutapeli kwamba atasomesha watoto wetu, na sasa hivi tunataka eneo letu tujenge shule ya sekondari.
Liko wilaya gani?
Liko la Kigoma vijijini, kata ya Simbo, tarafa ya Mahembe, kijiji cha Simbo.
Afisa ardhi yuko wapi? Afisa ardhi wa hili eneo yuko wapi?
Afisa ardhi wa wilaya ya Kigoma.
Sasa mzee, ukinyosha wewe mkono tukakupa nafasi ya kujibu maswali ya afisa ardhi, utatupa? Yaani wewe sio afisa ardhi na unanyosha mkono. Afisa ardhi hayupo. Yuko wapi? Ampetie nje apite.
Kivumba Jumanne Kivumba.
Haya mzee, nani mwenye ile ardhi, kijiji au mwekezaji?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, jambo hili ndio nalisikia kwa mara ya kwanza. Labda niseme tu nimelichukua, nitalifuatilia na kulitolea majibu.
Unalipeleka wapi bana?
Mheshimiwa, ndio nalisikia hapa,
Unalichukua kulipeleka wapi?
kwenda kufuatilia
Andika.
na kwenda kulifuatilia.
Wapi? Lina miaka hapa. Tangu lini?
Toka mwaka 2013.
Tangu 2013 mpaka leo 2020.
Toka mwaka 2013 mheshimiwa mpaka leo.
Na tunapigwa, tunatukana mpaka wetu tunaenda kwenye ofisi za wakubwa huko, watuambia sisi ni wajinga.
Haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye kamati yako wameshakupa majibu.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, nilikuja hapa Simbo kama walivyosema kwa sababu nilikuwa nimealikwa ili nije niendeshe harambee na mimi niwasaidie mchango, kwa sababu shule wanayosoma iko kitongoji cha pili hapo na ni umbali kidogo kama kilomita nyingi kidogo ambazo walisema watoto wanabakwa na wengine wanashindwa kuhudhuria masomo kwa sababu ya umbali, na kwa sababu ya umaarufu wa kijiji hiki walikuwa wamedhamiria kujenga shule ya kwao na walikuwa wako tayari kujitolea, lakini zoezi hilo kama alivyosema lilikwamishwa kwa sababu uongozi uliokuwa umepita wa kijiji ulikuwa umetoa hiyo ardhi kwa mwekezaji. Kwa hiyo hoja iliyokuwepo ni kwamba uongozi wa sasa ulikuwa unafikiria ule uongozi uliopita ulirubuniwa kwa namna moja au nyingine na mwekezaji, na ndiyo maana ukaridhia mwekezaji kupewa lile eneo. Kwa hiyo nilituma timu ya uchunguzi ya PCCB ili wafuatilie kuanzia ngazi ya mkoa mpaka wizarani kama kuna hati imetolewa na kama ilitolewa kwa uhalali. Kwa hiyo sijapokea rasmi hayo majibu, lakini naamini kwa sasa hivi watakuwa wameshamaliza uchunguzi na nitarudi hapa Simbo sasa na taarifa hiyo.
Haya, tusikilize.
Na niwaombe wananchi wa Simbo, hebu tutulie kwa sababu mlinialika na nyie wenyewe mkanituma kwenda kufanya hiyo kazi ambayo kimsingi nimeifanya. Kwa hiyo kikubwa cha kufanya ni kukubaliana tuitishe mkutano, nije na timu ambayo ilifanya huo uchunguzi, tuje tupokee hiyo taarifa. Kama wana mapendekezo ya kufuta hati iliyotolewa kwa mwekezaji tufanyie kazi, na kama imeonekana mwekezaji ana uhalali pia tumpe haki yake. Mheshimiwa Mwenezi, naomba kuwasilisha.
Haya, ndugu zanguni, naomba mniruhusu jambo moja. Kuna wenzetu wamepata msiba, na hapa tulipo ni sehemu mojawapo inayotumika kwa kila mtu. Madam mkuu wa mkoa akatoa ahadi ya kurudi, na akirudi atajumuisha na jambo la wale ndugu zetu ambao hawaonekani, na kwa sababu mbunge amekuwa sehemu ya kupambana kutafuta haki ya wananchi wake, naomba na mbunge naye awepo kwenye hicho kikao, lakini pia viongozi wa kata na viongozi wa shina wa chama katika ngazi zote kuanzia mkoa, wilaya, mwepo, ili ndugu zangu hao wa kata ya Simbo wapate sekondari au shule yao, watoto wetu waende shule, lakini pia na wale wananchi ambao yule.